Wizara ya Fedha imetoa msururu wa mapendekezo ya kukaza kamba dhidi ya mafisadi na mikakati ya kuziba mianya inayotumika kufyonza mali ya umma. Kuambatana na agizo la rais hapo jana, wasimamizi wote wa idara za ununuzi katika wizara na taasisi za serikali watatakiwa kuchapisha orodha ya zabuni zote zinazotolewa pamoja na wamiliki wa kampuni zinazopewa kibarua cha kutekeleza miradi mbalimbali ili kuleta uwazi. Mwandishi wetu Francis Gachuri na taarifa hiyo.
Msururu wa kashfa za ufisadi zilizogonga vichwa vya habari imeilazimu Wizara ya Hazina ya Kitaifa kutafuta mbinu mbadala ili kuwazidi maarifa walio na mazoea ya kutafuna mali ya umma bila kujali. Serikali ikikiri kuwa ufisadi ndio kikwazo kikuu katika kufanikisha malengo ya Rais Uhuru Kenyatta katika muhula wake wa pili na wa mwisho uongozini.
A key enabler for achieving the Big Four is eradication of corruption. Without vigorously addressing corruption, we will not achieve our aspiration of becoming a middle-income country with a high quality of life. It is critical, therefore, that each arm of government, the legislature, judiciary, and the executive, play its role firmly and without fear or favor.
Na ili kuondoa usiri unaohusiana na utoaji zabuni katika wizara na idara mbalimbali za serikali, maafisa wanaosimamia biashara hizi watalazimika kuchapisha orodha ya kandarasi zote kuanzia tarehe mosi mwezi ujao.
The publication, Mr. Speaker, shall contain the following information. 1, names and designations of the Tender Evaluation Committee members. 2, the names of the contractor, supplier awarded the contract. 3, the names of directors of the awarded firms.
Tayari wakurugenzi wa idara za ununuzi na fedha katika wizara na taasisi za serikali wameagizwa kung'atuka kwa muda ili wachunguzwe katika hatua ya kwanza ya kuwafurusha maafisa wanaofanikisha uporaji wa mali ya umma kupitia gharama ya juu ya kandarasi, baadhi wakidaiwa kuchokora mfumo wa malipo IFMIS ili kujifaidi na donge wanalopokea kutoka kwa wafanyabiashara walaghai.
We are working very closely with the key investigative agents of government, including the EACC, the National Intelligence, and the Director of Criminal Investigation, to identify and seal any loopholes that corrupt individuals may be using within the IFMIS system.
Tume ya kupambana na ufisadi, idara ya upelelezi, kiongozi wa mashtaka ya umma na mkuu wa sheria wametengewa mabilioni ya pesa ili kufanikisha majukumu yao katika vita dhidi ya ufisadi. Kibarua cha sasa ni ufadhili wa bajeti ya shilingi trilioni 3.74 huku vita dhidi ya ufisadi vikizidi kuchacha. La mno ni kuhakikisha kuwa fedha zote zilizotengewa wizara na taasisi mbalimbali za serikali katika mwaka wa kifedha wa 2018-2019 zinatumika ipasavyo na mianya yote inayotumiwa na waporaji inazibwa kikamilifu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika majengo ya Bunge, Nairobi.